Niwakaribishe tena katika mwendelezo wa series yetu ya masomo ya ufunuo wa Yesu Kristo. Kama ambavyo kichwa cha series inasema ya kwamba ni ufunuo wa Yesu Kristo, basi katika masomo yote ambayo tunakwenda kuyatazama katika series hii yatakuwa yakimuhusu Kristo, na tutakuwa tukimtazama Kristo haswa katika Agano la Kale. Katika lile somo lililopita la ndani ya kijiti cha moto, tunaona Biblia inatufunulia kwamba Musa alitokewa na malaika wa Bwana. Lakini shuhuda ambazo tulizitazama, naamini kwa wengi wenu yawezekana zikawa ni chache au zisizoridhisha. Basi leo katika somo la Mimi Niko tutaendelea na lile kisa ambacho kilimtokea Musa katika mlima Sinai, ambao kipindi hicho ulitambulika kama mlima Horebu. Katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 39 anasema, Kristo anazungumza akisema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na kwa hayo ndiyo yanayo nishuhudia. Kwa hiyo Kristo wakati anazungumza haya, wakati anayafunua haya katika maandiko, maandiko yaliyokuwepo ambayo yamewekwa katika maandishi yalikuwa ni maandiko ya Agano la Kale. Kwa hiyo ni wazi ya kwamba alikuwa anajifunua, anazungumza ya kwamba yale yote ambayo yamezungumzwa katika Agano la Kale, kuanzia vitabu vya Torati hata manabii, vilikuwa vikimzungumzia yeye. Na mwandishi mmoja aliwahi kuandika akisema, fundisho la uungu wa Kristo ni muhimu kwa kundi la watu wanaodai kumfuata na kumwamini. Watu wengi leo nimekaa nao na nimezungumza nao, wa ndani ya imani lakini pia wa nje ya imani, hawamwamini ya kwamba Kristo ndiye Mungu. Na katika mafundisho haya, katika series hii, tunakwenda kumfunua ya kwamba yeye sio tu Mungu bali ndiyo Mwokozi wetu. Kwa hiyo mwandishi huyu anatuambia kuna umuhimu mkubwa sana wa watu kujifunza swala zima la uungu wa Yesu. Gazeti la Youth Instructor la mwaka 1900 liliwahi kuandika, tunapokuwa tunakaribia somo hili la uungu na ubinadamu wa Yesu, yatupasa kutambua maneno ya Kristo kwa Musa katika kijiti kiwakacho moto. Hii ni gazeti ambalo linatufunulia ya kwamba kumbe yule ambaye alimtokea Musa katika kile kijiti cha moto hakuwa mwingine bali alikuwa ni Kristo. Tukajifunza jana ya kwamba Musa alikuwa akiishi katika nchi ya Misri, lakini baadaye akakimbilia katika nchi ya Uarabuni. Tuliangalia hizi slide katika somo lililopita ya kwamba nchi ambayo Musa alikuwepo, nchi ya Midiani, ilikuwa katika bara Arabu ambalo leo linajulikana kama Middle East. Lakini pia watafiti wa jiografia na akiolojia wanatuthibitishia kwamba huyu mtu Musa ambaye alitokewa na malaika wa Bwana ambaye tulimfunua kwamba ndiye Kristo katika vitabu tulivyozungumza, alimtokea katika mlima Sinai ambao unapatikana katika bara Arabu. Na kama tulivyoona ya kwamba aliishi katika nchi ya Misri, lakini pia tuliona kwamba katika nchi ya Misri hii alipata kutokea mfalme ambaye aliitwa Thutmose wa kwanza, ambaye ndiye aliyeagiza mauaji ya watoto wa Kiebrania. Lakini tuliona pia kwa ufupi ya kwamba huyu Thutmose wa kwanza alikuwa na binti anaitwa Hatshepsut ambaye alikuja akaolewa na Thutmose wa pili. Na maandiko pamoja na akiolojia pamoja na historia inatuonyesha kwamba yule farao ambaye Musa alimkimbia alikuwa si mwingine bali alikuwa ni babu yake ambaye ni Thutmose wa kwanza. Spirit of Prophecy ikatuambia kwamba alipokimbia katika nchi ya Misri alienda katika eneo linaloitwa Midian. Na Flavius Josephus, mwanahistoria wa Kiyahudi, akatuonyesha kwamba Midian ulikuwa ni mji ambao ulikuwa unapatikana katika bara la Arabu kando ya bahari ya Sham. Na Spirit of Prophecy of course ikatuthibitishia hilo. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza inatufunulia tu kwamba Musa sio tu alikuwa anaishi katika nchi ya Midian, lakini alipokuwa akikaa katika nchi ya Midian alikuwa ni mchungaji. Lakini katika miaka yote 40 ya kuishi kama mchungaji, ikafika siku moja ambayo aliamua kutoka eneo ambalo alilizoea kwa ajili ya kufugia, akahama akasafiri kwa muda ambao Biblia hautufunulii ni muda gani, lakini akafika katika mlima ambao uliitwa mlima wa Mungu kipindi hiko, au kwa jina lingine ulitambulika kama mlima Horebu. Na huko ndiko ambako tunakutana na kisa ambacho tulianza kukitazama katika siku ya jana na tunaendelea nacho katika siku ya leo.
Biblia katika kitabu cha Matendo sura ya 7 mstari wa 30 inasema, hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai, katika mwali wa moto kijitini. Kwa Biblia inatufunulia kwamba katika kitabu cha Matendo kwamba aliyemtokea Musa hakuwa mwingine bali ni malaika wa Bwana. Na tukaona jana kwamba huu mlima unapatikana katika Mashariki ya Kati, na Mashariki ya Kati kuna eneo ambalo linathibitishwa kiakiolojia kwamba ndio mlima Horebu au mlima wa Mungu, au leo tunaita mlima Sinai. Tukaona pia kanisa Katoliki limeweka makazi pale katika jengo lao, cathedral yao ambayo inajulikana kama Cathedral ya Mtakatifu Katarina. Na tukaangalia na udanganyifu unaopatikana au ambao unafundishwa katika ili jengo, hasa kwa watalii ambao wanatembelea. Na leo nataka tuendelee kumtazama huyu malaika wa Bwana. Jana tulimfunua kwamba alikuwa ni Kristo mwenyewe. Leo tutarudia kwa ufupi, lakini tutaendelea kwa kuangalia shuhuda zingine mbalimbali za watafiti na wafia dini wengine wa mwanzo walikuwa wakiamini au wakimtambua huyu malaika wa Bwana kuwa ni nani. Kumbukumbu la Torati sura ya 33 mstari wa 16 anasema, na kwa vitu vilivyo bora vya nchi na kujaa kwake na uradhi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti. Youth Instructor tulijifunza pia katika somo lililopita ya kwamba kile ambacho alikuwa akikiona Musa hayakuwa maono ya unabii wala haikuwa ndoto, bali ilikuwa ni tukio halisi. Kwa hiyo tunapokuwa tunasoma hiki kisa, yalikuwa sio maono kama ambavyo tunajifunza katika vitabu vingine vya kiunabii kama Danieli na Ufunuo. Ili lilikuwa ni tukio halisi kabisa. Webster Bible Translation wanajaribu kutafsiri kitabu cha Kutoka sura 3 mstari wa 2, ambapo tulitazama kiundani sio tu katika Webster lakini katika Biblia zingine ya kwamba aliyemtokea Musa alikuwa ni malaika wa Bwana. Matendo nayo yanakuja nafunua kwamba aliyemtokea huyu ni Stefano ambaye anazungumza katika kitabu cha Matendo, anatuthibitishia kweli aliyemtokea Musa alikuwa ni malaika wa Bwana. Basi leo nataka tuingie tutazame huyu malaika wa Bwana. Tutazame kwa nini anaitwa malaika wa Bwana wakati baadaye malaika huyu huyu anakuja anajitambulisha kana kwamba yeye ni nani? Ni Mungu. Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 25 anasema, nikageuka na moyo wangu ulikazwa katika kujua na kupeleleza na kuitafuta hekima na maana ya mambo yaliyoko. Ninaamini hiki kitu ambacho tunajifunza hapa kwa watu wengi kitakuwa ni kigeni. Hivyo yatupasa tukaze moyo na kupeleleza na kuangalia nini ambacho Musa alikuwa anajaribu kutuonyesha sisi kama ambavyo alivyokuwa anajaribu kuwaonyesha wana wa Israeli katika kipindi kile. Danieli sura 9 mstari wa 2 anasema, kwa kuvisoma vitabu alipata kulifahamu neno la Bwana. Tuliangalia katika dictionary mojawapo jana ambapo tuliona Waebrania wa kale waliamini malaika wa Bwana alikuwa si mwingine bali ni Masihi. Na neno Masihi kwa Kilatini anaitwa Kristo. Lakini pia tukaangalia dictionary nyingine ya Hendrickson, anasema malaika wa Bwana ulikuwa ni mwili mwingine wa Kristo Yesu. Lakini pia tukaangalia dictionary nyingine ikatufunulia jambo hilo hilo ya kwamba malaika wa Bwana amekuwa akionekana na kutokea mara nyingi katika maeneo mengi katika Agano la Kale, na kila anapokuwa akionekana huwa na nafsi tofauti. Waandishi wengi huamini kuwa yeye ndiye nafsi nyingine ya Kristo, na Tyndale naye alikuja akatuthibitishia hilo kiundani. Lakini pia tulimsoma mama huyu ambaye anajulikana kwa jina la Ellen G. White, naye akazungumza na kushuhudia ya kwamba huyu malaika hakuwa mwingine bali alikuwa ni Kristo Yesu. Leo nataka tuanze kumwangalia. Kwa hiyo Musa anapokuwa anaanza kukizungumzia kisa hiki, anasema aliyemtokea alikuwa ni malaika wa Bwana. Lakini baadaye Musa huyo huyo anakuja anazungumza kitu kingine cha ajabu na ambacho kwa watu ambao wanayapinga maandiko watasema alikuwa akipindisha maandiko. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Kwa hiyo Musa anamfunua huyu ambaye amemtokea katika kijiti kwanza kama malaika wa Bwana, ambaye Isaya anakuja kutufunulia kwamba huyu malaika wa Bwana ndiye ambaye anatambulika kama malaika wa uso wa Bwana. Alafu Paulo katika kitabu cha Wakorinto anatufunulia hakuna mwingine ambaye ana uso wa Bwana au uso wa Mungu zaidi ya Kristo. Sasa hivi Musa anatuambia au anamuita tena yule malaika ya kuwa ni Bwana. Swali, Musa alikuwa anamaanisha nini? Je, alikuwa anaona viumbe au mionekano ya vitu viwili tofauti? Hapana. Musa alikuwa bado anajaribu kutufunulia sisi ya kwamba yule malaika ambaye yeye alimtambua kama malaika hakuwa tu malaika wa kawaida, bali alikuwa ndiye Bwana. Swali, Biblia inamtambua nani kama Bwana na Mwokozi wetu? Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 15 anatufunulia kwamba asomaye na afahamu. Kuna kitu kinaitwa Hebrew parallelism ambacho watu wengi hawakifahamu. Kwa kutumia njia hii ambayo inafunuliwa kwenye maandiko kwa sehemu kubwa, tuna uwezo wa kumtambua huyu Bwana huyu ambaye Musa alikuwa akimzungumza kuwa ni nani. Nami napenda kuwashuhudia sasa ya kwamba hakuna mwingine ambaye anashuhudiwa katika maandiko kama Bwana wa watu wote zaidi ya Kristo. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 11 anasema, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana. Ambao wanapaswa kukiri haya ni nani? Je, ni kizazi hiki peke yake? Hapana. Hapa wanazungumziwa hata wale wa kitabu cha Agano la Kale. Musa alimkiri yule malaika wa Bwana ya kwamba ndiye Bwana. Kwa lugha nyingine, alikuwa anajaribu kutudhihirishia ya kwamba huyu malaika hakuwa tu malaika wa kawaida, bali alikuwa ndiye Bwana wa mabwana. Katika kitabu cha Petro sura ya 2 mstari wa 3 18 anasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndivyo ambavyo Biblia inasema. Waefeso sura ya 4 mstari wa 5 inasema Bwana ni mmoja. Biblia inamfunua Bwana ya kwamba yupo mmoja ambaye ndiye Kristo Yesu. Na katika kitabu cha Waebrania sura ya 13:8 anasema Yesu Kristo ndiye yeye yule jana, yani kipindi cha Agano la Kale, leo kipindi chake, hata kipindi chetu, na hata milele, na ataendelea kuwa Bwana milele na milele. Kwa hiyo Musa alipokuwa anamuita malaika wa Bwana Bwana, alikuwa anajaribu kuelezea na kufunua ya kwamba huyu ambaye ameshuka kama malaika wa Bwana, ambaye alivaa mwili akawa malaika, hakuwa mwingine bali alikuwa ni Kristo Yesu. Lakini tazama, Musa aishi kumfunua malaika huyu kwamba ndiye Bwana ambaye tumemuona, mitume na manabii wengine wanamshuhudia kwamba ndiye Kristo Yesu. Musa anakuja anamshuhudia malaika huyu ya kwamba ndiye Mungu. Tazama kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 anasema, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti. Swali, aliyemtokea Musa alikuwa ni malaika wa Bwana? Alikuwa ni Bwana au alikuwa ni Mungu? Wengi watasema haya maandiko bwana anatuchanganya. Hapana. Musa alikuwa akijaribu kumfunua Mungu ambaye alimtokea, ya kwamba huyu ndiye Mungu ambaye aliamua kuvaa mwili akakaa ndani ya kijiti cha moto, ndiye Bwana wake, lakini pia ndiye Mungu wake. Kwa hiyo Musa anajaribu kufunua hali kubwa tatu za Mungu. Niwape mfano. Wapo watu ambao leo wanadai ya kwamba vitabu vya Injili vinachanganya. Tuna vitabu vinne vya Injili. Tuna kitabu cha Mathayo, tuna kitabu cha Marko, lakini pia tuna kitabu cha Luka na kitabu cha Yohana. Vitabu hivi vitatu vyote, vinne vyote vinamzungumzia mtu mmoja ambaye ni Kristo Yesu. Mathayo anamfunua Yesu kama mfalme wa wafalme. Marko anamfunua Yesu kama mtumishi. Luka anamfunua Yesu kama binadamu. Lakini Yohana anakuja anamfunua Yesu kama Mungu wa milele.
Sawasawa na kile ambacho Musa anajaribu kukifanya katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Anamfunua Yesu kama malaika. Malaika maana yake mjumbe, malaika maana yake mtumishi. Lakini pia anamfunua Yesu kama kiongozi na mwokozi, anamtaja kama Bwana. Lakini pia anamfunua Yesu kama Mungu muumbaji. Ndicho ambacho Musa alikuwa anajaribu kukionyesha, na sio kwamba Musa alikuwa akichanganya maandiko. Swali, kama malaika wa Bwana alikuwa ndiye Kristo, kama huyu malaika wa Bwana ambaye anatajwa tena anafunuliwa na Musa kama ndiye Bwana alikuwa pia ni Kristo, je, unataka kuniambia kwamba huyu Kristo ambaye tunamsoma kila siku ndiye Mungu? Inatupasa tuyaulize maandiko, maana Musa anatushuhudia wazi ya kwamba huyu Mungu aliyemtokea, huyu malaika wa Bwana, huyu Bwana ndiye Kristo. Lakini pia Musa anatushuhudia kwamba Kristo ni Mungu. Swali, je, kuna maandiko ambayo yanathibitisha kile ambacho Musa anakizungumza kwa kumuita Kristo ambaye alijidhihirisha kama malaika wa Bwana kwamba ni Mungu? Maandiko yanasemaje? Kitabu cha Isaya sura 34:16 kinasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Kwa hiyo yatupasa tuyaulize maandiko yatushuhudie ya kwamba je, ni kweli kwamba Kristo ndiye Mungu kama vile ambavyo Musa anamshuhudia? Kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Huyu ni nabii ambaye aliishi miaka mingi kabla ya Yesu kuzaliwa. Aliandika, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Tazama, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele. Kwa hiyo Isaya anatufunulia ya kwamba kumbe Mungu atakuja kipindi fulani kijacho na atakuja katika maumbile ya kibinadamu. Kwa hiyo kumbe Mungu ana uwezo wa kuvaa mwili na kuwa binadamu. Biblia katika kitabu cha Isaya yoyo sura ya 7 mstari wa 14. Nampenda sana Isaya, anatoa details in details. Isaya 7:14 anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli. Swali, Imanueli maana yake nini? Mathayo sura ya 1 mstari 23 inatufunulia nini maana ya neno Imanueli. Anasema hivi, Imanueli maana yake Mungu pamoja nasi. Swali, huyu ambaye anafunuliwa kama Mungu ambaye anakaa katikati yetu ni nani? Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi 11 anasema, yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Kwa hiyo tunaona hapa kuna Mungu ambaye anaamua kujishusha na kujifanya hana utukufu. Sio hana utukufu, anajifanya hana utukufu. Akatwaa namna ya utumwa. Katika kitabu cha Kutoka, Musa anatufunulia kwamba kumbe Mungu ana uwezo wa kujishusha na kutwaa namna ya utumwa, akajitokeza kama malaika. Kitabu cha Wakolosai 2:9 anasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Kumbe Mungu ana uwezo wa kuvaa mwili akakaa katikati yetu. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:16 anasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Wapendwa, Mungu hakudhihirishwa katika mwili wakati wa kuja kwa Kristo peke yake, bali hata katika Agano la Kale, katika kitabu cha Kutoka sura ya 3, Mungu alivaa mwili. Na huyu si mwingine bali ni Kristo Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:20 anasema, nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili ya kwamba tumjue yeye. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Yohana sura ya kwanza mstari wa 18 inamshuhudia huyu Mungu mwana ya kwamba ni Mungu. Hakuna mtu asiyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, Huyu ndiye aliyemfunua. Warumi sura ya 9 mstari wa 5 inaendelea kumfunua Kristo ya kwamba ni Mungu aliyevaa mwili. Anasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Swala la kujiuliza, kama alitoka kwa jinsi ya mwili, mwanzo alikuwa kwa jinsi gani? Hilo ni swala ambalo tunatakiwa ujiulize. Ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Kwa hiyo Musa yupo sahihi ya kwamba malaika wa Bwana aliyemuona alikuwa ni Mungu. Ndiye Bwana, ndiye Mungu wa miungu. Na Biblia inatufunulia ndiye Kristo. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura 13 mstari wa kwanza anasema, basi kwa vinywa vya mashahidi au wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Wapendwa, Biblia haitukatazi kutazama nje ya Biblia. Kwa hiyo natamani twende tukawatazame watafiti wengine, maana mimi ni mwalimu, wapo wataalamu zaidi yangu, wapo watafiti waliofanya tafiti nyingi zaidi ya kwangu mimi. Twende tukawaulize wao. Wao wanamzungumzia huyu malaika wa Bwana ambaye Musa anatuambia ndiye Bwana, ambaye Musa anamfunua kwamba ni Mungu na Biblia imemfunua kwamba ni Kristo. Je, ni kweli ya kwamba malaika wa Bwana ndiye Kristo? Je, ndiye Bwana? Je, ndiye Mungu ambaye yatupasa tumtegemee kwaye? Biblia katika kitabu cha Matendo sura ya 15 mstari wa 6 anasema, mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Narudia tena, mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Nilipokuwa nikijifunza maandiko matakatifu, nikaja kupata siri moja njema na nzuri sana kuhusu maandiko. Katika kitabu au vitabu vya Agano la Kale tunakutana na wazee, lakini pia tunakutana na manabii, alafu tunakutana pia na wafalme. Lakini katika Agano Jipya, baada ya Kristo kuondoka, kulikuwepo na makundi makubwa mawili, mitume na wazee. Sasa tumesoma mafungu ambayo Mtume Paulo, lakini pia Petro na Yohana wamejaribu kutuonyesha kwamba huyu ambaye alimtokea Musa hakuwa mwingine bali ni Kristo Yesu. Hebu tena tukawatazame hawa wazee wa mwanzo wa kanisa ambao wao walipokea mafundisho kutoka kwa mitume. Wao walikuwa wakimtambua huyu malaika wa Bwana, walikuwa wakimtambua huyu ambaye alimtokea Musa katika kijiti kuwa ni nani? Timotheo wa kwanza 5:17 anasema, wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Na hawa ndio ambao nataka tuwatazame leo, ambao walikuwa wakiyatazama maandiko kinaga ubaga. Ni moja ya picha ambayo of course inaonyesha kundi la moja ya wazee wa mwanzo wa kanisa. Na Ayubu anasema hivi, basi uwaulize tafadhali vizazi vya zamani. Kwa hiyo Biblia haitufungi, Biblia haitubani. Inasema kama unataka kuyathibitisha maandiko, zipo shuhuda ndani na nje ya Biblia. Anasema ukawaulize vizazi vya zamani, ujitie kuyaangalia yale ambayo baba zao waliyatafuta. Swali, wazee wa mwanzo walimtambua huyu ambaye alimtokea Musa kuwa ni nani? Nitaanza na Origen, moja ya waandishi na wafundishaji wa maandiko wa mwanzo kabisa. Yeye anatuambia hivi, Origen ambaye aliishi miaka 185 hadi miaka 254 baada ya Kristo, anasema Yesu Kristo katika siku zake za mwisho aliufunua mwenyewe utukufu wake, ya kwamba yeye alikuwa ndani ya mwili, maana alikuwa ameuvaa tu. Ingawa alikuwa mtu, bado kiasili alikuwa ni Mungu, kama alivyokuwa hapo mwanzo. Aha. Kwa hiyo kumbe Kristo kabla ya kuwa Kristo, kumtambua kama binadamu, alikuwa Mungu hapo mwanzo. Okay. Hilary of Poitiers anasema hivi, aliitwa malaika wa Bwana. Huyu ni moja ya wazee wa mwanzo wa kanisa. Anasema aliitwa malaika wa Bwana aliyekuwa Mungu kutoka kwa Mungu na pia malaika wa Mungu. Hii ilikuwa ni heshima ambayo alistahili. Aliitwa pia Bwana, lakini pia akaitwa Mungu. Ndivyo ambavyo hawa wazee wa mwanzo wa kanisa wanatufunulia. Eusebius anasema hivi, Utaona katika maandiko matakatifu ya kwamba alikuwa ni Yesu ambaye alizungumza na Musa. Haya sio maneno yangu, ni maneno ambayo nayanukuu kwa mmoja ya wazee wa kale wa kanisa baada ya mitume anayekwenda kwa jina la Eusebius. Kwa maana imeandikwa alimfunua, kwa maana imeandikwa ikimfunua yeye pekee, yakisema alipoona Musa akageuka, sauti ya Bwana ikamuita kutoka katika kijiti. Tertullian anasema kwa maana yeye aliyezungumza na Musa hakuwa mwingine bali ni mwana wa Mungu pekee ambaye alikuwa akionekana mara zote. Theodoret anasema hivi katika kitabu kinaitwa Catholic Encyclopedia Online, anasema sura yote ya tatu ya kitabu cha Kutoka huonyesha wazi kuwa alikuwa ni Mungu ambaye alimtokea Musa, lakini Musa humuita malaika, ili tupate kuelewa kuwa huyu alikuwa sio baba ila ni mwana pekee. Inashangaza jinsi ambavyo hawa wazee wa mwanzo walivyokuwa wakiyachambua maandiko na kuyafunua. Justin Martyr anasema hivi, laiti kama mngekuwa mmesoma unabii na kuelewa, wala msingekuwa na sababu ya kukataa kuwa Kristo alikuwa Mungu, lakini pia mwana pekee, sio kupitia uumbaji, bali ni Mungu asiyebadilika. Nilikwisha toa ushahidi wa kutosha na kuonyesha kuwa Yesu ndiye aliyemtokea na kuzungumza na Musa. Huyu ni mzee wa mwanzo ambaye alikuwa anajaribu kufanya discussion na watu ambao walikuwa wakipinga uungu wa Yesu kipindi hiko. Anasema hivi, sio tu Musa bali Abraham na bila shaka na wazee wengine wa kale kama ambavyo tutakavyokwenda kuwatazama katika masomo yajayo. Justin anaendelea kusema, Mungu Baba anaye mwana ambaye alikuwa wa kwanza ingawa sio kwa kuumbwa. Alikuwa ndiye neno la Mungu, lakini pia ndiye Mungu. Hapo kale aliwahi kutokea kama moto, mfano wa malaika alipokuja kwa Musa. Nampenda sana huyu mzee. Anasema hivi, na kwamba Kristo aliye Bwana wetu, mwana wa Mungu, ambaye alijidhihirisha mara kwa mara kama mtu, pia kama malaika, kama katika utukufu wa kichaka kilichokuwa kikiwaka moto. Hawa ni wazee wa mwanzo kabisa ambao walipokea mafundisho kutoka kwa mitume, wanatudhihirishia na kutufunulia hapa ya kwamba aliyemtokea Musa hakuwa mwingine bali ni Kristo. Anaendelea kusema huyu mzee ya kwamba Yakobo anasema hapana, sio Abraham wala Isaka hata Yakobo, wala hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kumuona Baba, bali yule mmoja ambaye ni Mungu pia ni mwana, malaika wa uso wake, mjumbe wa neno lake, aliyekuwa amekwisha pangwa kuzaliwa kama mtu kupitia mwanamke bikira, ambaye hapo mwanzo aliwahi kumtokea Musa katika kijiti. Yeye aliyekuwa Mungu na kuwatokea wazee wa kale aliitwa malaika pia Bwana, ili tupate kumuelewa kuwa yeye alikuwa ametumwa na Baba. Alimtokea Abraham akiwa kama mwanadamu, akashindana na Yakobo. Of course somo la Yakobo na Abraham tutakuja kuangalia mbele. Mzee mwingine ambaye alijulikana pia kwa jina la Irenaeus anasema au aliandika, anasema hivi, hakuna mashaka katika hili. Napenda the way wanavyojielezea lakini wanavyojiamini. Alafu inanisikitisha kuona Wakristo wa sasa wanashindwa kusimama na kumshuhudia Bwana wao. Anasema hakuna mashaka katika hili, kwa maana mwana wa Mungu yupo kila pahala katika maandiko. Kila pahala katika maandiko. Upo wakati alizungumza na Abraham wakiwa tayari kula chakula cha mchana, kama nilivyosema tutakuja kuangalia hilo somo. Mara nyingine alionekana wazi kwa Yakobo aliyekuwa safarini, pia akazungumza na Musa kutoka katika kijiti. Irenaeus anasema hivi, kwa mara nyingine mwana wa Mungu alizungumza na Musa akamwambia, nimeshuka kuja kuwaokoa watu wangu. Sikia. Hivyo basi alikuwa ni Kristo mwenyewe ambaye ni Mungu wa walio hai, ambaye pia alizungumza na Musa. Clement of Alexandria anasema neno ambaye mwanzo alikuwa ni Mungu haswa, sasa amekuja kama mtu, yaani Mungu pia mtu.
Muasisi wa kila mbaraka, neno ambaye hapo mwanzo alikuwa ndiye muumbaji wetu, ametokea sasa kama mwalimu. Mwokozi wetu ana miito na namna nyingi za kuwaokoa watu wake. Kwa utisho watu huacha kujikweza, kwa kuwainua watu hubadilika, kwa kujificha watu huhuzunika, na kwa kuita watu hufurahi. Alizungumza kutoka katika kijiti kiwakacho moto, kwa maana watu wa kizazi kile walihitaji ishara na miujiza. Anasema hivi katika kitabu cha wa Petro wa kwanza 1:10, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza, ambao walitabiri habari za neema iliyowafikia ninyi. Hebu twende tukaangalie shuhuda zingine. Protestant Reformers. Hapa nazungumzia wakina Martin Luther, wakina John Wesley na wengine. John Wesley anasema hivi: malaika wa Bwana ni namna ambayo mwana wa Mungu alikuwa amejidhihirisha kwayo. Kwa hiyo kumbe wazee wa mwanzo walimtambua malaika wa Bwana kwamba ndiye Kristo. Protestant Reformers nao wanamtambua na kumfunua malaika wa Bwana kuwa ndiye Kristo. John Calvin, haiwezi kushangaza katika swala hili kwa neno la Mungu aliyekuwa katika umoja na Baba kubeba jina malaika katika kazi yake ya ukombozi. Kwa hiyo John Calvin anasema mnashangaa nini? Kwa Kristo kuitwa malaika mnashangaa? Hivi ni jambo la kawaida. Jonathan Edwards anasema huu ni ukombozi uliopaswa kufanywa na Yesu. Yesu ndiye ambaye alipaswa kuja kuwaokoa wana wa Israeli. Kama ushuhuda huu unavyoonekana pale alipomtokea na kujidhihirisha kwa Musa katika kijiti, kwa maana ndiye aliyemtuma Musa kuwaokoa watu. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni Kristo ambaye alikuja akamtokea Musa akamwambia nenda kawaokoe watu na sio mwingine. Anasema hivi Jonathan Edwards, huyu hakuwa mwingine bali ni Yesu Kristo, kwa ushuhuda aliitwa malaika wa Bwana. John Gill anasema malaika wa Bwana ni nani kama sio ndiye Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo? Naye ndiye mwana wa Mungu, malaika wa agano, malaika asiyeumbwa. Malaika wa Bwana, malaika asiyeumbwa, malaika wa uso wa Bwana, neno la milele la Mungu, pia mwana wa Mungu. Huyu anaitwa John Gill anatushuhudia ya kwamba aliyekutana na Musa kuwa mwingine bali ni Kristo Yesu. John Owens, Kristo anaitwa wazi kuwa ni malaika, yaani malaika wa agano, malaika wa uso wa Mungu, jina linaloonyesha asili ya uungu. Pasipo mashaka yoyote, huyu hakuwa mwingine zaidi ya mwana wa Mungu. Na of course hawa ni moja ya waandishi wa Biblia wa mwanzo kabisa. Wanasema Musa anamuita mwana wa Mungu malaika, kwa maana alikuwa ni malaika mshauri. Na baada ya hapo alimuelezea Musa kuwa yeye alikuwa ndiye Mungu wa baba zake. Kwa hiyo waandishi wa Biblia wa mwanzo kabisa walishuhudia hili. Baada ya wanamatengenezo hawa watu walipofika pia, ambao walikuwa ni taasisi ya Geneva ya mwaka 1599, wanashuhudia ya kwamba kile ambacho wazee wamesema, kile ambacho maandiko yanasema, yaani Musa pamoja na mitume na hata wana matengenezo, ya kwamba aliyemtokea Musa alikuwa ni mwana wa Mungu ni sahihi. Isaya sura ya 8 mstari 20 anasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Na tukajifunza kwamba ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Swali, roho ya unabii je, inamfunuaje huyu aliyemtokea Musa katika kijiti? Gazeti la Manuscript Release katika ukurasa ule wa 19, Mama White aliwahi kuandika, kuvaa mwili kwa Kristo lilikuwa na litaendelea kuwa ni fumbo. Kristo Yesu ni Mungu aliyefunuliwa katika mwili. Nguvu na utukufu wa Mwokozi ulifichwa. Kwa hiyo kumbe Kristo alipokuwa akimtokea Musa kama ambavyo alitokea kama mtoto, kilichotokea ni kwamba yeye aliendelea kubaki kuwa Mungu, ila mwili wake ulificha utukufu. Katika kitabu kinaitwa Humble Hero anasema hivi, Mungu alitumia kichaka kilichokuwa kikiungua pasipo kuteketea kuuficha utukufu wake ili Musa apate kutazama na kuishi. Kwa hiyo kama ambavyo alikuja kama binadamu ili watu wapate kuongea naye, wapate kuishi, ndicho alichokifanya katika kijiti.
Alivaa mwili akawa malaika, lakini still bado akaamua kutumia kijiti ili Musa anapotazama apate kuishi. Anasema katika kichaka kilichokuwa kikiungua pasipo kuteketea, ambacho kwacho Kristo alikitumia kumtokea Musa, humfunua Mungu. Kwa kitabu cha Roho Nabii Humble Hero kinafunua kwamba aliyemtokea Musa alikuwa ni Kristo Yesu. Gazeti la Youth Instructor anasema kichaka kilichokuwa kikiungua pasipo kuteketea, ambacho kwacho Mungu alikitumia kuzungumza na Musa, humfunua Kristo. Desire of Ages ukurasa wa 23. Kichaka kilichokuwa kikiungua pasipo kuteketea, ambacho kwacho Kristo alikitumia kumtokea Musa, humfunua Kristo. Kwa hiyo hizi nukuu zinajaribu kudhihirisha na kuonyesha ya kwamba aliyekuwa akizungumza katika kile kijiti hakuwa mwingine bali ni Kristo Yesu mwenyewe. Yohana sura ya 5 mstari wa 46 anasema hivi, kwa maana kama mngali muamini Musa, mngeliniamini na mimi. Kristo anazungumza na hawa wananchi wa Israel, lakini pia Kristo anazungumza na sisi. Kama mlimwamini, kama mnamwamini Musa, mnapaswa kuniamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Kwa lugha nyingine, Musa alikuwa anaandika yale ambayo Kristo alikuwa akimfunulia, lakini pia kisa ambacho hiki Musa amekiandika cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza, sura ya 3 yote pia kinamzungumzia Kristo. Marko sura 12:26, tazama Yesu anachokizungumza. Hamjasoma katika kitabu cha Musa? Anajaribu kuwaelekeza na kuwafunulia sura ya kijiti, jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwa nini Yesu alikuwa anajaribu kuwakumbusha wana wa Israel warejee kusoma hii sura? Na kwa nini leo katika maandiko tunasisitizwa turejee kwenda kusoma sura ya kijiti? Yesu anataka tuanze kumtazama katika jicho la pili, tofauti na vile tunavyomtazama. Zaburi Luka sura 24 mstari wa 44 anasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yote yatimizwe niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Kwa hiyo Kristo anatufunulia ya kwamba Torati inamfunua yeye, manabii wanamzungumzia yeye, Zaburi yote, moja ya vitabu virefu, vinamzungumzia na kumfunua yeye. Sikia, Matendo sura 7:35 anasema, Bwana akamwambia, vua viatu vyako, vua viatu miguuni mwako, kwa maana mahali hapa unaposimama ni patakatifu. Sikia ambacho huyu malaika wa Bwana ambaye ni Bwana, ambaye ni Mungu, anavyomwelekeza Musa. Sikia, Mungu ambaye ndiye malaika wa Bwana, ambaye ndiye Bwana, akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli. By the way, watu wote wanaomwamini Kristo ndio uzao wa Ibrahimu, ndio Waisraeli wa kiroho leo. Kwa hiyo Musa, Yesu anapozungumza na Musa alikuwa akijaribu kuwafunulia Waisraeli wa kimwili na Waisraeli wa kiroho leo ambao wanajiita Wakristo. Anasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, yani uzao wa Ibrahimu, mimi niko amenituma kwenu. Tazama Yesu anachokiongea. Yohana sura 8:58 akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahim asijakuwako, yani kabla hajakuwepo, mimi niko. Waisraeli wakamsikiliza, wakaona huyu bwana anazungumza nini? Wengi tunaposoma tunaishia tu hewani hewani. Waisraeli walimuelewa ya kwamba Yesu anachokisema kwamba yeye ndiye ambaye alimtokea Musa katika kijiti, kwamba Mungu wao alimtambua ya kwamba alijitambulisha kipindi fulani kwamba yeye ndiye niko. Yesu anakuja anawaambia yule aliyesema mimi niko ndo mimi. Waisraeli wakataka kumuua. Yohana sura ya 10 mstari wa 33 anatuambia hivi, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru. Kuonyesha kwamba Wayahudi walimuelewa, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe kuwa Mungu.
Kwa hiyo kumbe Yesu alikuwa akijifunua, jamani, yeye mimi ndiye ambaye nilitokea kule. Wayahudi walimuelewa. Inakuwaje leo Wakristo hawamuelewi? Lakini ukisoma katika kitabu cha Kutoka 3:6 anajaribu kujitambulisha ya kwamba yeye ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Na Biblia inatuonyesha kwamba baada ya Kristo kumwambia haya Musa, Musa akadondoka na kuficha uso wake. Matendo pia inatuthibitishia hivyo. Yohana sura ya 4 mstari wa 24 anasema, yule mwanamke akamwambia, alikuwa akizungumza na Yesu, najua ya kuwa iwaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Na hili ndio lengo la hii series, Kristo kujifunua kwetu, kujibu maswali ya mashaka yetu. Yohana sura 8 mstari 32 inasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ninaamini kwa shuhuda za maandiko, lakini pia nje ya maandiko, watu watakuwa wameanza kuelewa au kumwelewa Kristo na yale yote ambayo alikuwa akiyazungumza. Nipende kuwakaribisha tena katika somo linalofuata, somo lijalo ambalo limekuwa likileta mitafaruku sana katika vichwa vya watu. Je, Yehova ni nani? Mungu awabariki mnapokwenda kutafakari hilo. Katika jina la Bwana nimeomba, amen.